Basi na hii ni sehemu ya 224 Love and Secret, yani 224 ya mapenzi na siri. Na hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 224 Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Hadi al bari bir şeyler ye.
Basi tunaendelea na burudani ya Love and Secret. Duygu wakati yuko mtaani anatembea tembea zake, mara kuna mtu ambaye alikuwa anamfuata nyuma. Yaani kila kona anayokata mtu yumo. Akienda kushoto mtu yumo, akienda kulia mtu bado yumo. Aliweza kumfuatilia kila kona ambayo anaenda, hajui ni nani. Hata sisi hatujui, lakini Duygu anaanza kupata wasiwasi, maana huyu mtu amedhamilia. Ilibidi asimame na aligeuka ghafla. Hakuamini alichokiona. Alikuwa ni pilot. Ilibidi kwanza acheke.
Ödümü kopar.
Wewe, mbona nitisha hivyo pilot? Vipi? Umevaje? Akavua. Vipi?
Ya babanlara yakalanırsak diyor işte.
Babako bwana, naogopa sija katukamata ndo maana vaa ya mavazi.
Göz...
Sasa umesahau, itakiwa uvae na mawani. Ambia kweli eh?
Aradı.
Nimekuelewa. Sasa nitapata wapi?
Vallahi bulamadım.
Ila sijayapata, ningeyapata ningevaa.
Güzel gözlüm.
Mlembo wangu mwenye macho mazuri.
Babanlara ne dedin?
Vipi, umewambiaje wazazi?
Bir görüşme
Nimewambia kwamba kuna kikao. Ambia eh? Sawa.
Bende bir ağrı kesici var.
Nina maumivu kidogo, nahitaji dawa.
Azsınız. Bunu size
Lakini hiyo dawa unayo wewe tu, hakuna mwingine ambaye anayo.
öpücük karşılığında.
Kwa hiyo naomba unikiss.
O da size olur.
Kisi tu? Ndio.
Değil mi Mümessil Bey?
Sawa, nitakupa kiss.
O zaman vereyim öpücüğü.
Basi mwa. Alimlamba busu.
Biz nereye kadar böyle gizli kapaklı görüşeceğiz?
Hivi ni muda gani tuendelea kuonana kwa siri hivi, lakini mlembo wangu mwenye macho mazuri?
Olsun.
Aliambia muda.
Hani ben sadece
Mambo yakikaa sawa basi. Amesema kufanya mpaka unadanganya kwa wazazi wako yani.
söylemek zorunda kalıyorsun ya.
Unaenda kwenye kikao kumbe unakuja kukutana mimi. Inanihuzunisha kwa kweli. Basi alimpa mkono na wakiwa naondoka alimwambia hebu subiri kwanza.
Bir öpücük
Alimwambia kisi moja halitoshi.
faydalı mı?
Inatakiwa nikupe na wewe pia.
Olur.
Mwa. Naye alimlamba busu. Aliambia hapo sasa mambo yako bulbul. Wanaondoka, lakini ni mtu ambaye mwenye wasiwasi, anamwogopa mzee Ilhani asije akawakuta. Sevda akiwa anatoka ndani
Alican?
anamuona Aldijan. Aldijan,
Nasılsın?
vipi, unaendeleaje?
Doğum günün kutlu olsun.
Birthday yako ilikuwaje?
Günü
Ilikuwa nzuri, si ndio eh?
Değildi.
Wala haikuwa nzuri.
Seni bırakıp seni.
Baba aliondoka kwa ajili yako wewe, alikuja kukusaidia. Kwa hiyo birthday ilikuwa mbaya, lakini
Ama
Ama ne?
nini?
Ne aması?
Hujasikia alichokisema ama?
Ayıran kadının kollarına atılmasını beklemiyorsun herhalde.
benim bir niyetim yok.
Bila ya wewe Ali asingeondoka. Aliambia, lakini kwa nini mimi sikutaka utakopo hivyo?
Benim bir arasına girecek.
Nikoje? Wewe ndo ambaye umesimama kati ya baba na mtoto na wala sio mimi.
Ha ama ya doğru ya.
Aliambia hivi, unajua unachozungumza wewe?
Yoktu.
Sen vicdanlıydın da bu yüzden
Dhamira yako ni nini? Labda nikuulize wewe, dhamira yako ilikuwa ni nini?
mi?
Sana ne?
Unakaa katikati ya baba na mtoto ulitenganisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo unataka nilipoti kwako?
Sana
Wewe kama nani?
Vicdandan bahseden ben değilim.
Amesema asizungumzie kuhusu dhamira aliyokuwa nayo. Na wala sina nia hiyo. Mimi sio kama wewe mtu ambaye anaweza kumtenganisha baba na mtoto. Mara simu ilikuwa inaita, alikuwa ni Ali anapiga. Alafu anamuonyesha.
hangi yalana inandırırsan
Amesema usikatae, huo ndio ukweli.
inan arasındasın.
Wewe unamtenganisha kati ya baba na mtoto, unamweka mbali Ali na mtoto wake. Anamwambia Özlem, hebu sikiliza.
Sürekli bu... Sizin eviniz yok mu?
Hivi wewe huna nyumbani kwako?
Diyene bak.
Unazungumza nini? Hebu niangalie vizuri.
Karşında çocuk yok.
Yaani najua kinachokuweka hapa ni mtoto tu.
Evde kalmayacağım.
Huna kingine chochote.
Ha Alican kalabilir.
Bila hivyo usingeweza kukaa hapa.
Orası ayrı. Ali'nin çocuğu. Ona öyle güzel.
Mimi niko tofauti na wewe. Mimi siwezi kumtenganisha baba na mtoto.
Senin gibi hiçbir şeyden mahrum etmem.
Inatakiwa uondoke.
Hangi sıfatla bunları bana...
Ambia hivi kwa sura gani labda mpaka unaniambia hivyo? Alimwambia sikiliza. Ngoja nikwambie ukweli.
Müstakbel eşi olarak.
Naongea hivyo kama nikiwa mke wa Ali mtarajiwa. Alafu anapokea simu ya Ali.
Efendim Ali.
Na kusikiliza Ali mpenzi. Ozlem imemchoma kweli kweli. Anaambiwa huna kwenu. Kwa nini unaendelea kubaki baki hapa? Nakwambia huku pilot anatembea kushoto kulia muda wote. Hata safari yenyewe mpaka inogi sasa.
Pilot sen...
Pilot, nini unaangalia nyuma lakini? Shida nini?
Sen kimden korkuyorsun?
Unamwogopa nani labda? Kila wakati unaangalia nyuma tu.
Bakıyorsun.
Ben.
Anaambia nani mwingine atakuwa? Ni babako. Namwogopa babako bwana.
Ama şimdi babandan korkuyorum. Ya her an bir yerlerden
Sasa kama amejificha sehemu anatuangalia tu. Kwa hiyo ndio maana nageuka kila wakati.
bizi gözetliyormuş gibi geliyor.
Yaani Duygu akicheka huwa anammaliza kabisa pilot.
Bu
Yaani anamloga. Msitupige vimbora jamani. Uchawi upo kwenye miili yenu hiyo hiyo. We angalia kipi ambacho anakipenda mpenzi wako, kizidishe. Kama Duygu vile. Mara kwa mtu alikuja ghafla kaingilia katikati, kadondoka.
Lan
Hebu njoo hapa.
senin var ya.
Anataka kumpiga akamzuia.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hivi unawezaje kunyanyua mkono wako kwa mtoto kama huyu?
Bakar mı lan?
Ha?
Ya ne çocuğu? Şeytan
Huyu sio mtoto, huyu ni shetani tu huyu, ibilisi huyu.
Vallahi çalmadım.
Akamwambia sio kweli, mimi sijaiba.
vardı sende.
Ameiba wallet yangu mtoto.
Ne iş var o cüzdanın sende?
Sasa hii kauli inamkumbusha mbali sana pilot. Tukio kama hili lishamtokea miaka ya nyuma.
Küreğimi ver.
Aliambia chukueni wallet yenu nigeni changu nirudishe. Lakini waliweza kumtegea mchezo fulani hivi. Waliambia akachukue wallet sehemu, alafu alikamatwa.
Ben aldım abi.
Kaka yake alimuuliza ulichukua wallet? Aliambia ndio. Na hii ndio ilikuwa sababu ya kuondoka. Tangu siku hiyo mpaka leo hajaweza kuonana na ndugu yake tena. Suleiman Pilot. Kwa hiyo kama vile amefreeze kwa muda mrefu hivi anakumbuka. Alimfuata yule mtoto.
Bak.
Sikiliza ndugu yangu.
Can abim. Benim güzel abim.
Nisikilize vizuri sana, wala usiogope.
Bu adamın sana bir şey...
Siwezi kumwacha huyu mtu akufanya kitu chochote kile.
Ama doğruyu söyle.
Lakini naomba uniambie ukweli.
Sen bu adamın cüzdanını
Ni kweli uliiba wallet yake?
çalmadın mı?
Yok abi vallahi.
Ambia hapana, alikuwa ameidondosha.
Sen hırsız.
Nilikuwa nataka kumpa, lakini baada ya hapo akaniita mimi ni mwizi.
Ben de
Dur gel karakola.
Wewe unadanganya wewe? Akamwambia wewe.
Gel lan.
Hivi uelewi mtoto amezungumza nini ama?
Lan.
Wewe.
Duymadın mı çocuğu?
Hivi hujasikia alichozungumza mtoto?
Ben yapmadım diyor.
Amesema kwamba hajafanya hivyo wala hajaiba.
Diyor. E cüzdan da sende.
Wallet yako si unayo?
Tamam.
Ambia ndio ninayo, lakini nini?
Hiç sevmiyorum ama. Ben peki dedim.
Kama unayo wallet inatosha. Hiyo ni vizuri.
Peki abi. Anladın?
Mimi nitaongea.
Şimdi.
Nitaongea naye.
Uzak.
Umeelewa? Potea. Kisha pilot aliweza kumrudia yule mtoto tena kwa mara nyingine.
Bak.
Alimwambia, sikiliza kakangu, sikiliza ndugu yangu,
Can abi. Güzel abim.
ndugu yangu mzuri.
Eğer
Kama mtu akidondosha wallet siku nyingine,
düşerse önce sahibine seslen.
cha kwanza natakiwa umuite,
Çünkü bu zamanda iyilik bile
kwa sababu siku hizi ukitenda wema, huo wema unageuka na kuwa ubaya.
lazım.
Sawa kaka, nashukuru, nitafanya hivyo.
Hadi bakalım.
Sawa, nenda.
Ya o kadar korktuğun babam. Şunu bir görseydi. Bir görseydi de senin altın olsaydı.
Yaani baba ambaye unamuogopa, laiti angekuona jinsi ulivyokuwa na moyo wa dhahabu, wala asingekutendea hayo. Basi alimkumbatia mchumba Chuchu.
Pilot.
Çocuk çalmadım dedi.
Hivi pilot, kwa nini mtoto alivyosema kwamba ameiba wallet ulikuwa kama vile umeganda hivi?
Abimi hatırladım.
Alimwambia nilimkumbuka tu ndugu yangu, nilimkumbuka kakaangu.
Abimi hatırladım.
Ni hivyo tu, nilimkumbuka. Basi waliweza kuondoka eneo hilo akiwa wamekumbatiana wawili hawa wapenda nao. Tunarudi kwa Sevda.
Kardeşin mi?
Anamwambia huyu ni ndugu yako eh? Alimwambia ndio, huyu ni ndugu yangu Suleiman.
Kutudan videonun yanında bir de bu çıktı.
Ben
Lakini nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hivi ni kweli ametuma Uygar ama?
gerçekten Uygar mı? Uygar öldüyse
Lakini Uygar si amekufa?
kimle göndermiş?
Inawezekanaje? Basi huku upande wa pili tunamwona Tukche.
Hoş geldiniz Tuğçe Hanım.
Merhaba.
Aliambia karibu Mrs. Tukche. Habari yako? Alikuwa ni Mr. Sap.
Bey'in vasiyetini eksiksiz yerine getirdim. Öldüğünü öğrenince üzülerek hareket
Alimwambia nilisikitishwa sana baada ya kuambiwa Uygar amefariki. Kwa nimejisikia vibaya, lakini yale yote ambayo alikuwa ameniagiza nimeyafanya kama vile ambavyo amesema.
Sen öldü.
Apumzike kwa amani Mr. Uygar. Kwa hiyo zile taarifa alikuwa anasambaza alikuwa si mwingine, alikuwa ni Tukche, mdada wa madili. Na kwa kazi aliyofanya nalipo ujira wake zilikuwa ni pesa ndefu sana.
Allah rahmet eylesin.
Kwa hiyo Uygar amekufa kweli, si ndio? Basi apumzike kwa amani.
Babanın katilini öğrenmek ister misin?
Sasa tunarudi kwa Vedat, bado anaendelea kukumbuka. Wanataka kujua ni nani ambaye alimuua babako.
Yarın 12'de Beykoz'daki eski iplik fabrikası.
Kauli zinajirudia rudia kwamba aende saa 12 kesho ataweza kujua ni nani ambaye aliweza kumuua mzee Reniko ambaye ni babake mzazi.
Kim niye gelip kendi vermiyor?
Hivi ni nani ambaye ameweza kufanya hivi?
Getirmeye çalışıyor yoksa?
Usije kwa mtego, anataka wanitege hawa.
Öğrenmenin tek yolu var Vedat.
Ukweli pekee wa kujua anatakiwa niende Vedat. Yaani Vedat ana shati, ana koti la suti, anapiga koti lingine.
Biraz
Aisee, hata kama ni baridi, hii ni too much. Basi moja kwa moja tunakuja mpaka kule ambako Vedat aliambiwa aje. Aliweza kufika eneo hili. Alimwambia nimekuja. Ulisema nije.
Gel dediğin geldik kardeş. Çıksana ortaya.
Niambie kakangu ni nani? Jitokeze basi.
Geçiyorsun lan sen benimle.
Au ulikuwa unanitania?
Sen.
Toka nje nikuone. Acha kujificha. Lakini alipoangalia mbele aliona kuna laptop na ujumbe ukiwa umewekwa pembeni, yani kimaanisha unamuhusu.
Bilgisayarı aç.
Ujumbe ulisema ifungue hiyo laptop ili uweze kuzungumza na mimi.
nasıl bir numara dönüyor lan burada?
Hii ina maana gani lakini?
Sevda
Akamwambia Sevda, kitu cha muhimu ni kwamba
olan Uygar'ın
ni kuweza kujua taarifa ambayo ametupa Uygar inaweza kunisaidia kumpata ndugu yangu.
nerede olduğunu
Uygar kardeşinle ilgili
Hivi una uhakika gani kwamba Uygar anafahamu hilo? Huo ni uongo bwana, wala sio kweli.
sonra bile bize bir sürü planlar yapmış olabilir. İnanma lütfen.